Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Bmamba TV na siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika kundi fulani ambalo atakwenda kulitambulisha hivi karibuni. Ni msanii ambaye namuona mbele ya screen ya kamera zetu, na kutokana na kile ambacho kina happen kwa upande wa kundi lake, lakini pia kwa upande wake atakwenda kukizungumza. Mwanangu ni aje?
Poa.
Mzima lakini mbona kibaridi kabisa.
Mzima sana tu. Yeah, nipo brother. Yeah.
Nafikiri siku ya leo tumekutana katika mazingira fulani hivi ambayo ni ya kazi zaidi, lakini pia ningependa uweze kuishi na watazamaji waelezee kile ambacho kilikuwa kina happen kwa siku ya leo.
Yeah, siku ya leo sisi tulikuwepo na kazi ya nyimbo yetu ambayo inaitwa Single.
Yep. Okay.
Yeah, nadhani wataenjoy sana.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, hiyo track imefanya watu wangapi labda?
Yeah, si tupo wawili.
Okay.
Yeah, tumefanya wawili kabisa.
Nani na nani eti?
Mimi ambaye naitwa Jiro na Bata Boy.
Okay. Bata. Yeah, track inaitwaje?
Track inaitwa Single.
Single.
Yeah.
Yeah, kwa nini single? Labda idea ilitokana na nini na nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi kabisa wa hiyo idea kwa kuwa mmefanya kazi watu wawili?
Ambaye alikuwa na idea ni Bata Boy.
Okay.
Yeah, ni Bata Boy ndo alikuwepo na idea.
Yeah.
Kwa ilibidi tu tufanye hivyo kwa sababu tuliona tuifanye hivyo kutokana na mambo yaliyopo kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Yeah, inakuwa ni kawaida yenu kutoa idea, mtu mmoja ndo anatoa idea au inakuwa vipi kabisa kwenye kutoa idea ya track ambayo mnaiandaa nyie kama nyie?
Sote tunatoa idea, yeah, tunashirikiana kwa kila jambo.
Okay. Okay. Yeah, umesema kundi lenu linaitwa vipi labda?
Sound Music ndo kundi yetu.
Sound Music, sio mara ya kwanza nalisikia hilo jina.
Yeah, Sound Music. Yeah.
Big up sana. Lakini pia kutokana na wewe lifestyle yako na ilikuwaje hadi ukafikia hatua kujiunga kwenye Sound Music, ndio ulipoanzia kuimba au kitambo ulikuwa unafanya kazi sehemu nyingine?
Da, nisikudanganye blaza.
Okay.
Yeah, mimi nilikuwa naimba kwenye masimu.
Okay.
Yeah, yani kifupi naweza nikaongea tu kwamba kundi yangu ya kwanza mimi kuanza muziki.
Yep.
Yeah, ni Sound Music.
Sound Music.
Yeah.
Kwa ndo alikuinua hadi sasa hivi kabisa unaeleweka Jiro kama Jiro. Big up sana.
Yeah.
Hivi track ya kwanza ameachia ilikuwa inaitwaje labda?
Nakumbuka kile kipindi nilichoingia, yeah, kilikuwa kipindi cha nyimbo ambayo inaitwa Bina na Tamu hivi, lakini nyimbo yangu ya kwanza mimi kuishuti
Yep. Yep. Yep.
ilikuwa moja ya bosi wetu ambaye anaitwa Runi.
Okay.
Aliendaga Marekani huko ya mke wake kujifungua.
Kabisa. Okay, mapokezi yalikuwa vipi ya ngoma hiyo labda?
Yaani kifupi naweza nikaongea kwamba yani hawakuwa wanajua kama mimi naweza nikaja kuwa hivi nilivyo mimi, ya.
Kabisa.
Kwa hiyo waliona tu kwamba naweza nikawa kama rapa wao wa zamani alivyokuwa.
Okay. Yep.
Kwa hiyo hawakutarajia kama mimi Jiro naweza nikawa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaja nikaingiza nikatoa ile pengo kabisa.
Okay, labda pia ningetamani kujua upande wa kundi lako la Sound Music. Kutokana na jinsi mnavyofanya kazi na nani ambaye anaweza kuwa ni kama CEO wa kundi, yani Chief Executive Officer kati ya nyinyi wawili?
Yeah, ni mwenzangu hapo Bata Boy.
Okay. Yeye ndo kama msimamizi wako.
Msimamizi wangu.
Kutokana na ngoma ambayo umekuwa mpo location siku ya leo na mmekamilisha swala zima la location kama jinsi nilivyoshuhudia, hivi watu wategemee lini labda kuipata mtandaoni?
Da. Najua Jumamosi.
Jumamosi.
Kama sikosei.
Okay. Labda kutokana na jinsi ulivyoona swala zima la location, maandalizi na nini, kitu gani ambacho kwa upande wako umekiona labda hakijakaa poa?
Mimi niona vyote vilienda poa.
Vyote vimekaa fresh.
Vyote vilienda poa.
Okay.
Yeah. Kwenye location haukosai changamoto.
Yeah. Kabisa ni lazima.
Yeah. Ila niliona kwa upande wangu vyote vilienda poa.
Okay. Lakini pia kutokana na swala zima la maandalizi, nimeona bia nyingi sana, lakini pia kuna teki nyingine ambayo ilikuwa ni ya nje pale, kuna nyama zilikuwa zipo pale, mlikuwa mkizichoma pale na nini, na madensa pia walikuwepo. Kutokana na ile harakati ambayo ilivyokuwa inaendelea pale na kutokana na zile teki ambazo nimeona si zaidi ya location mbili. Wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Kwanza ilifaa iwe vile.
Okay.
Kwa maana ukichukulia ngoma yenyewe jinsi ilivyo, inafaa iwe vile kabisa.
Yep. Okay.
Inafaa iwe vile.
Kabisa.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho labda ulitegemea kitakuwepo siku ya leo hakikukuwepo, au kitu gani ambacho mlikuwa mkikipangilia kabisa kiwepo na hakikukuwepo kabisa?
Yeah, kwa upande wa hivyo mimi nilikuwa nadhania pombe itakuwepo, lakini nimshukuru Mungu sana pombe ilikuwepo.
Yep. Okay. Kabisa.
Yeah.
Hivi unatumia pombe?
Natumiaga, siwezi nikakuficha.
Unatumia, unavunja vyupa kweli?
Natumiaga kabisa, napiga kabisa.
Unamaliza kama bia ngapi hivi?
Sio bia ngapi?
Okay.
Niambie kreti.
Da, kipengele.